Tumeanza zoezi leo asubuhi la kupokea kero za wananchi, na kama tulivyokuwa tumetangaza hapo awali, tumetegemea kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa tukipokea changamoto za wananchi, tukajikita katika kutoa ushauri wa kisheria katika swala la ardhi na mirathi na mengineyo. Lakini na ukweli, baada ya kuanzia asubuhi mpaka tulipofika, tumeshahudumia zaidi karibia watu 150 ambao wameshapata huduma tayari, na takwimu zinaonyesha kwamba 70% ya ambao wamekwishahudumiwa changamoto zao zipo katika swala la ardhi na mirathi, na asilimia hiyo 30 mambo mengine ikiwa mambo haya ya kutelekeza familia hasa watoto, na ndio ambayo tuna timu ya watu wa ustawi wa jamii wanaifanyia kazi. Lakini kwa ujumla, kama nilivyosema, tulikuwa tumejipanga vizuri kwa kuwa na wanasheria wa kutosha na taasisi nyingine ikiwemo TAKUKURU, polisi. Tuko hapa kwa ajili ya kupata suluhu ya pamoja ya changamoto hizo. Lakini kubwa zaidi ni uwepo wa ofisi zote katika eneo hili. Kama mnavyoona, kuna ofisi za halmashauri ziko hapa na viongozi wa halmashauri wako hapa, maana ya wakurugenzi kwa wilaya, na mimi mwenyewe niko hapa. Lengo ni kwamba hawa ambao wametetea changamoto zao, basi tufanye consolidation na kutolea ufumbuzi jambo hilo katika maeneo haya ili kuondoa ile sintofahamu ya nenda rudi kwa wananchi wetu. Kimsingi tulikuwa tumepanga siku tatu za kazi za kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo swala tutawafikia watu wangapi ni wale wote watakaojitokeza. Ili tumejiandaa kuhudumia watu 2,000 katika hizo siku tatu. Wakijitokeza zaidi tutaona jinsi gani tunaweza tukajipanga kwa jinsi tuweze kuhudumia hao watakao zaidi. Ili watatokea upungufu ni jambo jema pia, kwa sababu tusingependa upungufu ni kwamba watu hawana matatizo. Tusingependa kuwa na watu wengi, sio sifa wala sio tija. Ili lengo ni kwamba wale ambao watajitokeza basi ufumbuzi upatikane katika maeneo haya. Kimsingi tumejiandaa, sehemu kubwa ya nguvu yetu hapa ni kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo watu ambao wana matatizo ya kisheria, aweza ushauri wa kisheria na changamoto ambazo hazijapatiwa ufumbuzi, tuko tayari kuzisimamia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tunatoa bado fursa hiyo, tuko kwa siku mbili zaidi hapa. Wananchi wote ambao nafikiri wanahitaji msaada huo wafike kwa wingi kadri itakavyowezekana.
Utaratibu mzuri, ni ubunifu mzuri. Sisi Mtwara pia tunasikiliza kero za wananchi, lakini kwa mfumo mwingine, na ndio maana aliponieleza na shughuli hii, na mimi nimependa nione, ili angalau nione ni kitu gani ambacho naweza kujifunza. Nimejifunza mengi sana, na kusema ukweli, sehemu kubwa ambayo pengine serikali zilizopita zilikuwa hazifanyi ni kupata nafasi wananchi wakaongea na viongozi wao, na hii ndio hatua kubwa anayoifanya, na hapa ndio kutekeleza ile ilani kwa ufasaha, kwa sababu wananchi wetu hawa wamekaa wamenungunika na migogoro yao, lakini walikuwa wapati access ya kukutana na mkuu wa mkoa, kukutana na mkuu wa wilaya, kukutana na mtaalamu wa ardhi, kukutana na mwanasheria, kukutana na mtu wa ustawi wa jamii. Sasa mkuu alichokifanya hapa ni kuwaleta wote pamoja na kusikiliza hizo kero. Siwezi kusema nimeiga mangapi kutoka kwake, lakini na mimi kuna kitu nimeondoka nacho. Kumbe safari yangu ya kuja Bukoba haikuwa ni safari ambayo haina chochote, isipokuwa niendelee kumpongeza, ni ubunifu mzuri sana, na ninaamini kwa serikali kuna kitu kikubwa ambacho tunapaswa tujifunze kutokana na migogoro hii tunayoisikiliza kwa wananchi.